Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tutakuwa tuna maombi ya ukombozi wa hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yetu, na tutaenda kuona ya kwamba kinachowindwa ndani ya maisha yetu ni kile tulichokibeba, ni kile Mungu alichokiweka ndani yetu. Shetani anapigana na kile alichokibeba mtu, kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Yaani shetani hapigani na Pastor Myamba, shetani anapigana na kilicho ndani ya Pastor Myamba, kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya Pastor Myamba. Shetani hapigani na wewe kwa jina lako, anapigana na ulichokibeba katika ulimwengu wa roho. Ukiona shetani anakuvuruga, hakuvurugi wewe, anayavuruga maisha yako kwa ajili ya kile ulichokibeba kwa ajili ya kesho yako, hatima yako. Kwa shetani hajawahi kuenda na kupigana na mtu tu, anapigana na hatima ya mtu, anapigana na kile kinachoonekana ambacho kimeibeba kesho ya mtu. Kwa shetani hapigani na leo ya mtu, anapigana na kesho ya mtu. Ukiona mimba imetoka leo, ujue shetani kashajua yule mtoto kesho yake ni nani. Ukiona leo unapigana vita nyingi sana, angalia, usidhani ya kwamba shetani amekuja tu kukuonea, anawinda kesho yako. Kila anachokiona ambacho wewe yamkini si kwamba unakiona, yamkini wewe hukioni, lakini kuna kitu katika ulimwengu wa roho kinaonekana. Hicho ndicho kinachowindwa. Na leo tunaenda kuomba hayo maombi, halafu tutashangaa sana. Tusome maandiko uelewe ninachokiongea. Ukisoma Mathayo sura ya 2 mstari kuanzia wa kwanza, anasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yu wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Yaani wa mamajusi hawakuwa wanahitaji kujua sura ya mtoto ni mweupe ama ni mweusi. Hawakutaka kujua mama wa mtoto ana jina zuri ama mtoto ana jina zuri ama baya. Wenyewe wanaiona kesho ya yule mtoto. Kwa hiyo wanauona ufalme kwenye yule mtoto. Kwa kinachoenda kusujudiwa hakisujudiwi chochote ila hatima yule mtoto, ufalme wa yule mtoto. Na ndio maana walipofika Yerusalemu wakasema, yu wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa ajenda hapo ni nyota ya kifalme, nyota ya kifalme ndio ajenda. Akasema yu wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Wanamsujudia mtoto kwa macho ya mwili, katika macho ya damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho wanaisujudia nyota ya kifalme iliyo ndani ya yule mtoto, iliyo ndani ya yule mtoto. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Hawa watu wanafadhaika na nini? Hawafadhaiki na mtoto, wanafadhaika kusikia kesho ya mtoto, kwamba eti aliyezaliwa ni mfalme wa Wayahudi na wakati na yeye ni mfalme. Kwa hiyo anaona si mtoto. Changamoto sio mtoto, changamoto ni hatima, kilicho ndani ya yule mtoto, alichokibeba yule mtoto, kesho ya yule mtoto. Hata wewe hupiga, shetani hapigani na chochote, anapigana na ulichokibeba, iwe unakijua iwe haukijui, ndicho kinachokupa vita. Vita ukiona ni kali, kuna kitu umekibeba, kuna kitu umekibeba. Hicho ndicho ambacho shetani anapigana nacho. Biblia inasema basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala. Angalia, kinachoangaliwa ni utawala. Angalia, haangaliwi mtoto, anaangalia utawala aliobeba. Kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayechunga watu wangu Israeli.
Kisha Herode akaita wale mamajusi wa faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Muda wa ilipoonekana ile nyota. Ajenda ni nyota ya kifalme. Ajenda ni roho ya utawala. Ajenda ni alichokibeba yule mtoto. Lazima uelewe kinacho, unapigana na nini? Unapigana na ulichokibeba. Yaani wewe mbingu zinaelewa wewe ni nani, shetani anaelewa wewe ni nani, anapigana na ulichokibeba. Ukiona mtoto, shetani anawavuruga watoto katika umri wa ujana wajihusishe na mambo ya ulevi wa aina mbalimbali, uvutaji bangi na mambo mengine. Na ndio maana huwezi ukamuona mtu mzima kikongwe ni teja anavuta madawa. No, unakuta wanaovuta madawa ni age fulani hivi ambayo ndio hatima inaenda kuchemka. Shetani akishamweka yule mtu aanze kuvuta madawa, amekaa pale, unakuta kijana mzuri ameinama namna hii anatoa udenda, alafu ananing'inia namna hii kwa ulevi wa madawa kulevya. Huwa unaelewa kinachoning'inizwa ni alichokibeba. Alichokibeba ndio kinacholeta shida. Lazima uelewe hiyo. Kwa hiyo unakuta hata Herode, ukiendelea kusoma hapo, alianza kumuwinda Yesu, ikabidi Roho wa Bwana ashuke, malaika akampa habari Yusufu na Mariamu kwamba mkimbizeni mtoto Misri, kwa maana anawindwa. Hawindwi Mariamu, hawindwi Yusufu. Katika ajenda hii anawindwa mtawala wa Wayahudi. Yule mtoto anaonekana ni mtoto, wanambadilisha nepi. Shetani hana time na hiyo, wanambembeleza. Alikuwa analia kama watoto wengine, lakini kinachochunguliwa na mamajusi ni ile nyota ya kifalme. Kinachochunguliwa na Herode ni ile nyota ya kifalme. Hata wewe katika maisha yako unayo nyota ya kifalme ambao Mungu ameiweka ndani yako. Iwe ni nyota ya kifalme kwenye kazi iwayo yoyote, kwenye biashara iwayo yoyote, ama iwe nyota ya kifalme, kinachowindwa ni nyota ya kifalme. Hicho kikitingishwa, tayari yametingishwa maisha yako. Inayowindwa ni kesho yako. Usiache kuiongelesha kesho yako. Ujue leo hii inayowindwa ni kesho yako. Usiache kuiombea kesho yako. Uwe mtu mwenye maarifa. Usije ukaishi kama wanadamu wasio na Mungu na maarifa ya Mungu ndani yao. Lazima uelewe kwamba wewe unayemjua Kristo, uliyejua maandiko na kupata ufunuo, ujue kwamba hali yoyote inayopambana na wewe imelenga kuiangamiza kesho yako, imelenga kuiharibu kesho yako, imelenga kukufanya usiwe tajiri kesho, imelenga. Ukiona shetani anakukataza usitoe fungu la kumi, usidhani anahitaji hiyo fedha, hahitaji hela yako hiyo. Yeye anadili na kesho yako, anajua kesho. Ukiwa mwaminifu kutoa fungu la kumi leo, kesho yako. Ukiona adui anapambana na wewe usiombe, anajua ukiomba leo kesho yako haitakuwa kawaida. Ukiona anapambana usisome neno leo, usidhani anapigana na wewe leo, anapigana na kesho yako. Nataka asubuhi ya leo tuiongeleshe kesho yetu, yaani maisha yetu ya leo ni kwa ajili ya kesho yetu. Kwa hiyo tumwambie Bwana, tunaomba ile nyota ya kifalme iliyo ndani yetu ikaonekane. Ile nyota ya kifalme tuifunike kwa damu ya mwana kondoo. Ile nyota ya kifalme, e Bwana, iliyo ndani yangu, ukiamua kuikimbizia Misri ili nyota ya kifalme isiangamie, Baba, nipo tayari kulindwa na hiyo nyota ya kifalme uliyoweka ndani yangu. Nipo tayari Bwana uilinde, ukaniondolee watu wanaotaka kuiangamiza ile nyota ya kifalme ndani yangu, ukaniletee watu sahihi ambao wamebeba baraka kwa ajili ya kuisupport nyota ya kifalme iliyo ndani yangu. Utaona ile nyota ya kifalme ikiwa ndani yako. Mamajusi kutoka mashariki wanatamani kuja kuisujudia. Hawatakuja hivi hivi. Biblia inasema wamebeba uvumba na manemane tunu, wamekuja kuziachilia, lakini haiachiliwi ile uvumba kwa mtoto. Inaachiliwa ile vumba kwa nyota aliyoibeba yule mtoto. Watu hawamsujudii mtoto. Unaona wanaandika wanasema hivi, wakamsujudia yule mtoto, lakini practical ni kwamba hawamsujudii kwa kuwa ni mtoto, wanamsujudia Kwa kuwa ni mfalme, kila alichokibeba ndicho wanachokisujudia. Bwana akailinde nyota yako, Bwana akailinde nyota ya kifalme iliyo ndani yako. Katika kila kona ipo nyota ya kifalme kwa mtu, kila mtu anayo nyota yake ya kifalme. Ninamkumbuka Bwana ameniepusha katika ajali nyingi sana, lakini kumbe alikuwa analinda ile nyota ya kifalme kwamba mimi ni mtumishi wake ambaye Bwana aliniandaa. Kwa hiyo kuna mambo mengi Mungu alinisaidia. Leo ndio naelewa kwa nini Bwana aliniepusha katika ajali mbalimbali. Nilishawahi pata ajali kubwa, chumba nilicholala chote kiliwaka moto na vyote vilivyokuwa ndani ya kile chumba vikawaka moto kabisa, nikiwa mtoto mdogo. Alafu mahali nilipolala na kitanda nilicholalia hakikuguswa wala kuungua. Watu mji mzima wakawa wanashangaa, wanasema yule mtoto wa maajabu, chumba alicholala kimeteketea kwa moto, lakini mahali alipolala yeye hapajaungua na yeye mwenyewe hajaungua. Wakawa wanashangaa, wananishangaa na mimi sielewi kinachoendelea, kwa kuwa nilikuwa mtoto mdogo, niko darasa la 3 na sijielewi, nilikuwa nakaa tu kwenye nyumba ya mtu, kikatokea kitu kama hicho. Leo ninakuja kuambiwa na Bwana ya kwamba nilikuwa nalinda ile nyota ya kifalme, kwa kuwa wewe ni mtumishi wangu. Imetokea hivyo ajali za moto mara mbili. Mara nyingine nimewasha, nilikuwa nasikiliza redio usiku kucha, redio ilipata shoti ikaungua, pakaungua kila kitu kilichozunguka ile redio, na kichwa changu kilikuwa round hiyo redio, lakini na mahali nilipolala paliungua pote, isipokuwa nilipolala mimi. Story tena zikavuja, wakasema imetokea tena jamani kwa ule mtoto. Wanapita wananinyoshea vidole, sielewi wananinyoshea vidole kwa ajili gani, mwenyewe sielewi. Bwana anakuja kuniambia leo ya kwamba nililinda ulichokibeba. Bwana akalinde ulichokibeba. Bwana akaisemeshe nyota aliyeweka ndani yako kwa ajili ya kifalme, nyota ya kifalme kwa ajili ya kusudi kubwa ulilolibeba mbele yako. Usijione mdogo wewe, usijione mdogo, usijione mdogo. Hata nabii alisema ya kwamba aliongelesha akasema sehemu ile ambapo amezaliwa Yesu, akasema si mdogo wewe, usidhani ya kwamba wewe ni mdogo, wewe sio mdogo, ndani yako ipo nyota ya kifalme. Usijione wewe Bethlehem ni mdogo, ndani yako kunayo nyota ya kifalme. Nataka twende tukaombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele zako kwa ajili ya mtoto wako anayenisikia wakati huu. E Bwana, yapo mambo mengi yametokea ndani yake na hajui yametokea kwa sababu gani. Yamkini haelewi kama ambavyo mimi nilikuwa sielewi kilicho ndani yangu. Mungu aliye hai, ninaomba wakati huu sasa umpe macho ya rohoni mtoto wako kuelewa ikiwa kuna vita iwayo yoyote ya kwamba kinachowindwa ni ile kesho yake. Baba, ninaomba kwa ajili ya kesho ya mtoto wako huyu, tunaiongelesha kesho yake na ile nyota ya kifalme iliyo juu yake kwa ajili ya kubeba ukuu ulio kesho yake. Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako anayenisikia, wewe unayemjua kesho yake ni nani, unamjua kesho ni nani? Mungu aliye hai, ipo nyota iliyo juu yake ambayo inamtambulisha ya kwamba yeye ni nani kesho, na ndio hiyo ambayo wachawi na waganga wanaitafuta, shetani na malaika zake wanaitafuta ile nyota inayomtambulisha mtoto wako huyu ya kwamba yeye kesho ni nani. Ninaifunika hiyo nyota ya mtoto wako, ile nyota ya kifalme uliyoweka kwa mtoto wako anayenisikia, ninaifunika kwa damu ya mwana kondoo, ninaifunika, haitaibiwa katika jina la Yesu. Ninaongea na unayenisikia, ninaiongelesha kesho yako haitaibiwa katika jina la Yesu. Kila kinachoendelea siku ya leo kinacholenga kuiharibu kesho yako ninakiangamiza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ile nyota ya kifalme iliyobeba kesho yako ninaifunika kwa damu ya mwana kondoo asubuhi ya leo. Maisha yako ya leo yakailinde kesho yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya watoto wetu na hatima zao na kesho zao. Ninaomba kwa ajili ya watoto wetu na nyota za kifalme zilizo kwao, zilizo mabegani mwao, zile nyota za kifalme ambazo zinatambulisha wao ni wakina nani kesho. Tunawatanguliza katika ulinzi wako Bwana. Roho Bwana ukalinde nyota za watoto wetu za kifalme, ukawalindie kesho yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa mafuta na nguvu na ushindi. Sifa Heshima na utukufu ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Basi unaweza ukashika sadaka yako na kuiachilia sadaka yako ya nyota ya kifalme, ukaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 5778760 au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Utaiachilia hiyo sadaka ya nyota ya kifalme ndani ya maisha yako, ukaikomboe hatima yako, ukaikomboe kesho yako leo katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana.